Unatoa matope unaenda kwa matope. Okay, kuna mdema hapa nataka uwatch. Sawa.
Mrusi mtu najua.
Mimi kwangu ni mfunny by the way. Mimi nimesema dem ni mfunny.
Hatuko tunafaa kusema hiyo, wacha ajisemee.
Jina yake inaanza na
IG anaitwa Ronoh, kitu kama hiyo, jina kama hiyo. Then useme baadaye venye yuko.
hii kitu ndio mnabadilisha sasa.
Hiyo mdem ni mfunny.
Ah.
Eh?
Ah. Wewe yaani hii ndio funny sasa wewe.
Huyo dem ako funny.
Yaani matembe siku hizi, this is what you call funny. Kusema ati buruka usijui wewe ndio uko na Android peke yako.
Huyo dem ni mfunny.
That is funny.
Very funny.
Na
Vitu wanasema hapa ni vitu basic sana. Like ni vitu tu ziko si kitu noma, si kitu noma, si kitu creative, si kitu like
Mtu yote anaweza sema. Si kama gani?
kama gani?
but
Kama ile ya ufupi what?
Oh, huyu nilimuonyesha kumiza maangamizi ya maisha huko. Ufupi ndio njia ya urefu wa kwenda chini.
Ufupi ndio njia hiyo ni?
Like hauwezi get not unless unaweza think. Ndio nawaambia sasa kama mna relate.
Ufupi ni mbinu ya urefu kwenda chini.
Sasa si ndio hiyo njia ya urefu.
Hadi uliandika chini.
Ufupi ni eh.
Venye na venye nilikuwa na find kwa sawa.
Ndio nakwambianga wewe sense of humor yako. Okay.
Yako inakuwa different na yetu.
Wewe siku yenye utaja na mde mfani, haki ya Mungu kuja uniambie.
Marion?
Ai, mimi ni mfani.
Marion
Yeye kazi yake ni kucheka. Mademu kazi yao ni kucheka.
anawatchiwa kwa nini? Like ni juu chenye anasema mde mrembo angekuwa anasema hivyo. Si angekuwa ameignoiwa.
Okay, kitu iko nikidhani watu wako na stress mingi kwa maisha, kitu ndogo ni funny.
Huyo mdemi nimwambia alitoka na watu mahali Instagram or something. Kakuja na YouTube.
Mimi ndio nilikuwa nasema hao subscribers hauwezi pata subscribers 7K in a one week. Kwani wewe ni nani?
Ah, ametoka tu nao yuko Instagram akaleta hapa YouTube.
Hauwezi. Hauwezi. Utapata alikuwa na build content.
But IG ni mnoma.
Utapata kiaje kama hiyo ndio content?
Ana postingi ma meme. Like joke meme.
Ah, mimi si akili yako. Kama si wewe umefikiria mimi by the way, anyone can post it and be funny. Hata mimi nitaka kuwa funny in the next one month naweza nikuziokota na naanzisha page na zijazanga hapo after every 30 minutes naweka mbili.
Njugush na Desagu.
Nishaiona.
Ah, mimi nachukua Desagu anytime.
Njugush na Desagu. Njugush.
Mimi nitasema Njugush.
Njugush.
Mimi Desagu.
Mimi nimeona vitu za Njugush noma.
Ai, Njugush.
Hata mimi nimeona vitu za Njugush.
Creative. Desagu mimi nilimsikizanga anajaribingi kutumia hiyo accent. Ndio nilikuwa nasemanga hiyo accent si funny. Anajaribu kutumia accent ya Kisapere, nishaiona kitu yake moja. Manze sijui ni mdem alikuwa amekuja sijui kwake. Alafu tena sijui mdem akamwacha juu sijui Desagu mwenyewe angelipa nduthi.
Mhm.
Like hiyo scenario ni scenario fulani hapo hata si funny. Wanajaribu kuiact out, dem mwenye ameletwa number 1 hajui kuact. Desagu mwenyewe pia hajui kuact, anakaa tu ni kama ameshtuka.
Na je Desagu na ule msee?
Oh, Jaymo.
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 Jaymo vitu wanafanya ni
Ah,
Jaymo ako
noma.
Jaymo wasee wake wa kwa ni wanoma.
sawa.
Ule clip wako on point kwanza.
Okay, chukua ile kitu wanafanya saa hii akiwa kwa mat, kwa ile gari yake. Hiyo ni kitu noma sana, deadly sana. Hiyo ni kitu hakuna mzee amefanya. Unaelewa? Na hiyo ni kitu inaweza shika watu wengi sana.
Basi ule msee na Njugush.
Ule msee. Jaymo ni mnoma bana.
Okay, wanafanya vitu different pia. Usicompare hivyo.
But no, kwa kuwa na award na ni hao wawili.
Nani ule mzee ni wanoma. Siwezi fikia Desagu.
Kwanza crew yake yote inakuwa noma, hata hao madem, clip, wako tu sawa wote.
Njugush kitu ako nayo ni anaweza create scene na ikuwe ni scene noma, lakini zingine za backfire mbaya. Kwanza sasa wakiwa na Kavinye, like huyo demu mbill ujaribu kuleta humor fulani.
Vinye.
Na sio ni dem yake, dem yake.
Si ndio?
Si ni wife yake.
Inakaa msee wa NRG.
Akibe ilikuwa ni yake, lakini pia yake ilikuwa ni ile truth, ile nao
Alikibe. Hiyo yake ilikuwa deep truth.
ile uchungu Yesu aisema madam wewe kama unanyesha usikuje kwangu. Like Kibe alikuwa anasema vitu kama hizo my friend, hiyo ni deep truth.
Evi
Hakuna mtu alikuwa ashaisimama hivi kwa kamera akaanza kuambia watu my friend kama unanyesha usikuje kwangu.
Bidhaa.
Ana bonge la nundu, akitembea mwendo wa.